Tuko na gearbox. Kwenye gari tuna engine na gearbox, vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuvitekea, lakini pia ni vitu muhimu sana unapoenda kukagua gari uhakikishe kwamba viko sawa. Sasa tayari una gari yako. Engine ndiyo ambayo inaifanya gari ipate nguvu, itengeneze nguvu ya kufanya nini, ya kutembea. Lakini gearbox ndio ambayo ina control gari iende mbele, irudi nyuma, ifanyeje ifanyeje. So leo naomba tuangalie namna gani unaweza kuitake care ama kuitunza gearbox yako then iweze kudumu kwa muda mrefu na kupunguza gharama za matengenezo makubwa baadaye. Kitu cha kwanza kabisa ni transmission fluid. Haya ni mafuta ya gearbox. Kwa lazima uangalie mafuta ya gearbox yako katika ubora gani. Cha kwanza, angalia level ya mafuta ya gearbox mara kwa mara, yasiwe yamepungua. Lakini cha pili, angalia quality ama ubora wa hayo mafuta. Yakishabadilika rangi, mafuta ya gearbox kawaida yanatakiwa yawe kwenye reddish. So ukiona rangi imebadilika sana, maana yake tayari yamechafuka na yabadilishwe. Lakini pia badilisha mafuta ya gearbox kwa wakati sahihi, na pia weka mafuta ya gearbox yanayotakiwa sawa sawa na maelekezo ya aina ya gari ama ya aliyetengeneza gari. Namba mbili, unapoendesha gari hakikisha haubadilishi gia kwa ghafla. Kama unatumia manual gear, hakikisha unakanyaga clutch then ndo unabadilisha gia unayoita. Kama ni auto, usibadilishe kwa ghafla kwenda neutral ama kwenda park ama kwenda drive gari ikiwa iko kwenye mwendo. So usibadilishe gia ghafla kwa ghafla. Usiitumie gari yako kupita kiasi. Hii ina maana kwamba usiweke mzigo mzito kupita kiwango cha gari kinachostahili, maana hiyo itafanya gari itumie nguvu kubwa zaidi katika kubadilisha gia zake, so utaiathiri gearbox. Lakini pia usiendeshe gari kwa kasi sana kupita kawaida ya gari, hiyo pia inaweza ikaharibu gearbox. Sasa wale wazee wa race, wewe gari ni ya aina ambayo haiko kwenye race, unaifanya iende race, huo ni uharibifu. Endesha gari katika mwendo tu wa kawaida ambao utakufikisha salama. Okay, bila kuwasahau wale wazee wa drifting, usiizungushe gari kwa kasi na kwa ghafla. Usikanyage mafuta sana gari ikiwa iko neutral ama park. Hakikisha unafanya ukaguzi wa gearbox mara kwa mara. Endapo utaona kuna mshtuko wowote, endapo utasikia kuna sauti zozote ambazo sio za kawaida kwenye gearbox ama kwenye gari yako, na pia endapo utaona kuna mafuta yanavuja kwenye gearbox yako. Yote hii inaweza kuwa ni ishara gearbox yako imeanza kupata shida. So utakapogundua tatizo mapema, itakusaidia wewe kusave gharama za matengenezo makubwa. Mwisho kabisa, kama umeipaki gari yako kwa muda mrefu, hakikisha kwanza una start engine na kuiacha gari ipate moto ili mafuta ya gearbox yaweze kupanda na kusambaa vizuri kwenye gearbox yako kabla ya kuanza kuendesha. Usiwashe tu gari na kuondoka wakati umeipaki siku mbili siku tatu bila kuiendesha. So washa gari yako, iache kwenye silent, I mean iache iendelee kuwaka kwa muda kabla hujaanza kuiendesha ili kuipa gearbox kupata moto, lakini pia mafuta yaweze kusambaa tena vizuri kwenye gearbox yako. Kama utayafanya yote haya na mengine ambayo maybe unayajua wewe ama tunaweza tukayapata mengine kutoka kwenye comment, itakusaidia wewe kutunza gearbox yako kwa muda mrefu, lakini pia kuepuka matengenezo makubwa baadaye ama kuiuza gari yako kwa hasara kama gearbox yako itakuwa ina shida. Karibu.